Yangu ni Bwana Isa Mohamed Malungusya. Nikushukuru, niligundua kitu kimoja pale zamani. Mzee anaona shamba lake lina manyasi sana, nyasi anaita nkuni, na shamba lile linalimwa mara moja na chakula kinapatikana. Sasa wewe umeita nkuni, jamani, ili Tunduru iendelee tufanyeje? Alafu ni kuna maeneo nilikuwa naangalia kwa nini huyu mwenyekiti afanye hivi. Kuna mapitio yafuatayo. Hii wilaya mpaka leo ina miaka 121 bado ina heshima ya Tunduru haiendelee. Pili, mwaka wa juzi na jana kulifanyika tukio moja ambalo wenzangu ningependa niwakumbushe, lile la rais kulala Tunduru kwa nyakati za karibu, lile tendo kitaifa kwa Tunduru tungekaa kutafakari kuna nini. Jingine ambalo mimi nilikuwa nalifuata ni kwamba hata mwaka mmoja haijatokea kupata wabunge wanne katika wilaya. Sasa haya nikawa ninasema kwa nini? Na hapa tuseme kwa nini? Na sasa tufanye nini? Na mwenyekiti amesema nini tufanye. Sasa mimi nije upande wa fedha. Upande ule wa fedha umeeleza na ulitoa mfano. Huyu anakodisha huyu, huyu anakodisha huyu, anakodisha huyu. Jibu lake ule ni udhaifu wa uongozi, usimamizi. Sasa upatikane usimamizi wa kudhibiti kila eneo pamoja na hayo. Ndio jibu lake. Alafu kuna suala la hili la kutajataja maeneo hospitali mara huku mara huku, huko kudhaifu. Huu umekuwa wiko. Huu mwenyekiti wiko. Mwaka jana, mwaka juzi tumezungumza hospitali haifanyi hivi, maji hayafanyi hivi. Hivi mimi niulize, hawa watu kile kipengele cha kuwajibishwa wana heshima gani kisiwaguse? Nikikumbusha juu ya hiyo maji, Hayati Magufuli aliwahi kusema, tulimwambia hata Tunduru maji chini huko, akasema zibeni mito hii mlete maji huku, kwani Tunduru kuna maji mengi. Aliwahi kutamka hivyo. Sasa mimi niombe ule utaratibu wa viongozi au wakuu wa idara wasiyewajibika wawajibishwe, na wale vijana wao kule chini wako, mwenyekiti, wakatizamwe kwa undani wale ndio wanaotuvuruga vuruga hii Tunduru isiende. Alafu kitu kingine ningeomba ndugu mwenyekiti, siku moja nilikuwa nasikiliza sana waziri wa Katiba na Sheria, alisema tatizo kubwa lingine lililopo ni wananchi kutokujua sheria. Sasa ile nilipoisikiliza nikasema katika watu wasiojua sheria ni pamoja na Tunduru. Kwa hiyo ningekuomba mwenyekiti, yule waziri yule, hebu fanye naye mazungumzo, sisi tujifunze sheria. Kuna vitu tunavirigwa virigwa na hawa wachache wanaojua. Alafu ndugu mwenyekiti, swala la vivutio. Vivutio ni kweli, mimi niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa Baraza la Kumbukizi Vita vya Majimaji, Mila na Desturi. Sehemu yangu ya kazi yangu pamoja na baraza hilo ni kuona kwamba maeneo ya kihistoria yawe wazi, malikale za wilaya ya Tunduru tumeorodhesha. Alafu vile vile wewe ni mgeni tu, lakini kwa mkurugenzi ameona tumejaribu kujitambulisha mara nyingi, na hata hivi nakudhibitisha kwenye kikao hiki, kelele tulizopiga kule mkoani, sisi kuna siku ya Wayao sasa. Kuanzia mwaka huu tumepiga kelele, tulikuwa na utaratibu wa kuwasherehekea Wangoni miaka yote, lakini tumesema hapana, Kuwe na siku ya kila kabila na siku yao. Kwa hiyo na sisi tarehe 21 ya mwezi huu kuna siku ya Wayao katika wilaya ya Tunduru, litakuwa ni zoezi la kudumu. Ni pamoja na watu wa wizarani wamehitaji haya malikale, orodha ya malikale ili wapatikane watalii kuja kama wanapokuja wilaya zingine. Nakueleza tu kwa kifupi, nitakapofika ofisini kwako nitakueleza kirefu. Alafu swala la mikopo. Swala la mikopo hii, miaka mingi kuna mikopo, lakini mikopo ile inakuwa zawadi. Ushahidi wa uzawadi huo ni kwamba mikopo ile wakikopeshwa basi ni kwenda kudaiana mpaka kufikishana mahakamani. Lengo lililokusudiwa hakuna. Sasa mimi ningeshauri hivi, kama kweli wana nia ya mikopo, wasipewe fedha mkononi, wafanye kama nilifika sehemu za Madaba kule, kuna kashirika fulani hivi, wanakununulia vifaa vya mahitaji yako yote, basi unaviendeleza vile vifaa. Kama kilimo watakupa madawa, mbolea, nini, kila kitu. Anakuambia mazao uze kwenye shirika letu. Kwa hiyo wananchi pale wananufaika na ile kelele za kufukuzana zinakuwa hazipo. Kwa hiyo nijaribu mheshimiwa kupunguza utaratibu huo, hebu kujaribu wale ambao kidogo wa kuanza na vifaa tuangalie mafanikio baadaye ya wao kwenda mahakamani. Alafu kuna kitu kimoja mheshimiwa, nikumbushe, nikuombe. Wazee hawa naomba uwashikilie. Mambo yaliyo Tunduru ni mengi, leo hatuyamalizi. Sawa. Uwashikilie, kukutana nao mara kwa mara, na hawa watakusaidia wasiyewajibika huko kwenye utumishi huko, watakwambia hawa hawajibiki, hawa hawajibiki, hawa watafanya, watakusaidia. Sasa huko nyuma ilikuwa hawa hawaitwi mara kwa mara kama ulivyo wewe, ili watasema ukweli. Sasa wewe tumia watu hao na kuomba sana sana. Hilo la kwanza nalo kuomba wewe. Alafu la pili, uwe mwenyekiti wa kwanza unayekwenda vijijini kwenda kuongea aidha na wazee wa maeneo hayo au na wananchi na wa maeneo hayo, ukiwauliza tu, hebu mimi nimekuja, mniambie shida zenu. Wanazo hizo shida. Sasa hili tatizo la kubaki hapa hapa ofisini hapa kidogo, ningeomba mwenyekiti ulipunguza ujitume. Mimi ninakufahamu kwamba wewe ni jembe. Mimi unifahamu, ila mimi nakufahamu kwamba wewe ni jembe. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, niliona tu nijaribu kamchango kangu kukaleta mbele yako, na yale mengine nitakuja ofisini kwako tukikamilisha suala la tarehe 21 sherehe ya Wayao katika wilaya ya Tunduru. Asante.